Ni saa 6 majira ikiwa ni Afrika Mashariki na kusabahi kokote unakotazama NTV na kukaribisha kwa moyo mkunjufu nikitumai umzima na unaendelea kujenga nchi. Naitwa Frederick Mwitiriri, kipindi hewani kuanzia sasa ni NTV Sasa. Wageni wangu wakiwa ni wakili Joe Mdivo na Jim India ambao tutakuwa tukiangazia maswala chungu nzima yakiwemo uidhinisho wa Rais mteule William Samoei Ruto na matarajio ya Wakenya kutoka kwake. Sema nami at Fred Mwitiriri na NTV Kenya. Lakini kwanza hizi ndizo taarifa ambazo zinajiri siku ya leo. Baadaye mwendo wa saa 6 kutoka sasa, uhamisho wa kamati ambayo inaketi kuhakikisha kwamba uhamisho wa madaraka unafanyika kwa njia inayostahili inaketi na inatoa taarifa muda wote kutoka sasa saa 6, inaongozwa na Joseph Kinyua. Taarifa nyingine ambazo tunafuatilia kwa karibu sana ni kwamba Waihiga Mwaure, yule ambaye alikuwa anawania urais kwa tiketi ya chama cha Agano, atakuwa akitoa taarifa baadaye baadaye hii leo. Zingine taarifa ambazo tunafuatilia ni kwamba kanisa pokote kote kote watakuwa wakitoa tu mwelekeo wao baada ya tangazo la jana kutoka mahakama ya upeo. Na vile vile nimeona SUPKEM watakuwa vile vile wakizungumza baadaye baadaye. Mwanamke Diana Chepkemoi ambaye anaaminika kuteswa kule Saudia anarejea leo nyumbani. Tunastahili kumpa pongezi kwamba amefika nyumbani, amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, anaelezwa sasa atakuwa akifika hii leo wakati wowote kutoka sasa. Lakini kwanza nikupe tu taarifa na taswira ambayo ilifanyika jana katika mahakama ya upeo. Hii ndio taarifa yake Jaji Mkuu Martha Koome.
We turn to Form 34A for Gacharaigo Primary School, which was sensationally presented by Madam Julie Soweto Advocate to show that one Jose Kamango accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. The KIEMS kit relating to Songonyo Primary School, which bore the same serial number with another, was admitted by IEBC as an inadvertent manufacturer's error. We are also satisfied that the two kits and other identifying features that were markedly different, including the timestamps and polling code, and therefore nothing turns on this anomaly. Therefore, to the question whether there was a difference between Forms 34A uploaded on the IEBC public portal and those received at the National Tallying Center and those issued to the candidates' agents at the polling station, we have found none.
Jaji Mkuu Martha Koome jana akitoa uamuzi wa majaji 7 ambao ulikuwa ni uamuzi wa pamoja ambao ulimpa tiketi rais aliyekuwa naibu wa rais William Samoei Ruto, sasa ni rais ambaye atakuwa akiongoza Kenya kwa miaka 5. Naye ndani ya studio Jim India. Jim, karibu sana kwenye studio zetu tena.
Asante sana Fred, asante sana.
Joy tunamsubiria wakati wote atakuwa akiingia kutoka sasa.
Ndio.
Jana matokeo ya uamuzi, wewe mwenyewe kwa maoni yako, mtazamo wako ulionaje?
Matokeo ilitokea jinsi ambavyo tulikuwa tumesikiza kesi. Wale ambao walisikiza kesi, wale ambao walisoma hizo petitions kuanzia pale ambapo zilipelekwa kule kotini. Nakumbuka nilisema kunazo kesi ambazo ukizisoma ilikuwa inakaa ni kama kwamba walikuwa wanajaribu kutupa lolote kuona ni kipi ambacho kitachukuliwa na majaji. Lakini uliposikiza zile arguments ambazo walipeleka kule kortini, zingine zilikuwa ni hekaya za Abunuwasi, zilikuwa ni hekaya za majitu, ienda hukawa, mwingine alisema akaambiwa. Hakukuwa na uzito wote katika kesi ambayo ilikuwa na uzito kidogo ilikuwa ile ya Okiya Omtatah, na hata ulisikiza jaji walichukua wakati sana kuzungumzia kesi ile ya Okiya Omtatah na kusema ya kwamba ile sababu ambayo alifanya ilirekebishwa tu na IEBC kidogo, lakini kulikuwa na uzito kidogo pale. Lakini kesi zingine zile za hacking claims na zinginezo kidogo, hata Mkenya yote ambaye alisikiza kesi hukushawishiwa, hukuhitaji kuwa wewe ni wakili umesomea sheria Ili useme ya kwamba hapa hakuna kesi. Lakini majaji walichukua muda wao, ilikuwa ni ile wanaita unanimous, ilikuwa ni uamuzi wa umoja. Majaji wote walikuwa wamekubaliana kwa uamuzi ule.
Majaji wote 7.
Kwa zile pointi zote 8 ama 7 hakuna hata moja ambapo pande ule mwingine walishinda.
Na ni tuingilie hilo swala la pointi zote ni 9 kutupiliwa nje, kuoneshana kesi ilikuwa maji tu
Ndio. Ndio. Na unajua kwamba kwanza walikubaliana kwa zile pointi, kwa ile pre-trial conference waliketi chini na wakakubaliana, wakasema kwa zile petition zote ambazo umeleta, hizi ndo zile issues ambazo tunaona umetuletea. Na kwa pointi zote jaji mkuu Koome alichukua wakati wake, akaenda moja baada ya nyingine, akasema hapa kwa maneno ya hacking hakuna lolote. Lakini jambo ambalo lilisaidia sana ni ile kazi ambayo ilifanywa na registrar wa Supreme Court. Manake walichukua zile polling stations ambazo Azimio walisema kulikuwa na shida, wakaenda katika zile polling stations wakahesabu, wakaangalia form 34A, wakaangalia na ile ambayo iko kwenye portal, na ukisoma ile ripoti hakuna dosari. Kama kulikuwa na dosari lolote, walisema haikuwa ya kutosha kufanya zile namba ziwe tofauti. Kwa hivyo ile ripoti, na karibu kwa nini zote walishinda wakirudia kusema kulingana na ile ripoti ya registrar, ripoti ambayo agenti wa Azimio walikuwa na agenti wa UDA wote walikuwa pale, hakuna dosari lolote lilipatikana, hakukuwa na tofauti kati ya zile fomu 34A katika polling station na katika portal, kati ya kura. Kuna kwingine hata walihesabu kura, walisema hakuna, wakahesabu kura, hakuna tofauti ya vile ilivyokuwa katika polling station na vile ambavyo ilitangazwa. Kwa hivyo hiyo ilisaidia sana. Lakini jambo la pili, pande ule mwingine waliangalia kwamba wale the four commissioners wakiongozwa naye Vice Chair Cherera walikuwa na kesi kusema ya kwamba kulikuwa na shida katika IEBC, lakini jaji mkuu kama wengine wetu wa Kenya walisema, lakini kusema kweli, si tuliwaona mkitangaza kila siku, tuliona mkitangaza, mbona katika dakika ya lala salama ndipo mlipotoka na kusema kwamba kuna shida?
kila siku.
Kwa hivyo walitupilia mbali kusema huenda kukawa na shida ndani ya IEBC na hiyo ni makosa, na wamesema chairman haizi fanya kazi peke yake. Hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kwamba chairman alifanya kazi peke yake bila kuwahusisha hao wengine. In fact, kulikuwa na ushahidi wa kutosha ya kwamba chairman aliwahusisha wale commissioners wengine. Kwa hivyo upande wa petitioners hawakutoa evidence ya kutosha kuonyesha ya kwamba chairman alifanya kazi hii peke yake na hakuwahusisha wale commissioners wengine.
Kwa ushahidi katika vituo vile 41
Ndio.
hakukuwa ushahidi wa kuonesha kwamba nambari zilikuwa tofauti.
Ndio.
Hapo Azimio ndio walijipiga nje kweli kweli kusema kwamba kuna vituo ambavyo kura imeenda mraba. Pengine hapo ndio ilianzia kuonekana maji imeanza sasa kuteremka chini mteremko.
Na unajua vile vituo ni wao ndio walisema wanataka vituo hivyo. Ukiangalia katika petition ni wao ndio walilist zile polling stations, wakasema kuna polling stations ambapo kulikuwa na ile wanaita ballot stuffing.
Viangaliwe tena.
Kulikuwa na polling stations ambapo kulikuwa na kura zilikuwa zinatolewa kwa Raila Odinga zinaongezwa kwake William Ruto. Kwa hivyo ni wao waliambia majaji ni hizi polling stations ndio tunahitaji. Walikuwa na ushahidi upi wakati ambapo waliitisha hiyo recount katika zile polling station? Walikuwa na ushahidi wowote? Ulikuwa tu ni kupoteza muda wa koti, kupoteza muda wa Kenya. Manake kama unaenda kotini na kusema ya kwamba hizi polling stations ambazo tumesample 41, 45 tunashuku kuna dosari, kisha tunaenda kufanya ile investigation na tunapata hakuna dosari au kuna dosari ya kura mbili au kura moja. Huenda wale ambao walikuwa wanatayarisha kesi hii hawakuwa wamejitayarisha vizuri, au walijua hawana kesi, lakini waliamua kuweka ile inaitwa brave fight. Tumepoteza lakini tujaribu tu tuone huenda tukashinda katika koti. Lakini ukiangalia sana hapo ndipo walianguka, manake ile ripoti ya registrar, hiyo ripoti ndio majaji waliangalia sana na kusema kulingana na ile ripoti ambayo ilifanywa hakuna dosari lolote ambalo tumepata.
Sema nami katika nambari zetu zote za arafa, vile vile pale kwenye Twitter @FredMuitiriri, @NTV Sasa, @NTV Kenya, nikisema ni NTV Sasa ndio iko hewani kwa sasa. Zako jumbe nitakuwa zikizisoma, ni nyingi kweli kweli, naona zikiingia 1 2 3 hivi zishafika 1000 hizi.
Lakini kwa sasa tusikize sauti za wale ambao walikuwa pale mahakamani ambao ni mawakili.
The victory we have received today, we are grateful to God for this victory. As the president-elect said before, he has been prayed into victory. Kenya Kwanza has been prayed into victory. And we also truly want to congratulate the fifth president of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. We thank God for you.
I want to say without a fear of contradiction that we do not agree with the decision of the Supreme Court. Like Al Gore, I will say we accept the decision, but we do not agree with it. And I am saying this as a seasoned practitioner that courts sometimes make mistakes which are to be corrected over time. Courts make political decisions.
The servers have all the answers. The exact role, we provided evidence that the Venezuelans were downloading documents, creating documents, and generating documents. None of that was touched. But as my colleague says, we hope they'll address all this in the final judgment. As somebody has said, it's incredible that we could lose on all points and they could win on all points. But as Senior has explained, it's probably the ideological aspect of this judgment.
Na tutaanzia hapo ambapo wakili James Orengo ambaye sasa ni gavana wa Siaya anasema kwamba uamuzi ambao ulitolewa pale mahakamani na wale majaji saba ulikuwa uamuzi ambao unaguzia sana siasa, si uamuzi ambao unafuata sheria. Nianze naye Joe Mdivo, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Uamuzi huu ulikuwa kisiasa ama uamuzi ambao umefuata sheria?
Asante kwa swali hilo. Ni jambo la kusikitisha ukiona mtu kama Governor Orengo akizungumza, na ni wakili wa miaka mingi aliyebobea, akizungumza vile kwamba majaji walifanya makosa na kwamba walifanya uamuzi kwa minajili ya kisiasa wala si kwa mujibu wa sheria. Nilisikitika sana kwa kuzungumza kwake kwa sababu mwanzo koti ya upeo ina jaji 7. Si mtu mmoja ambaye amekata kauli ndio ukasema kwamba pengine ilikuwa madhanio yake au matarajio yake ndo amefanya. Na wako 7 kwa maksudi, ili hata kama kuna dosari wakipiga kura, kura itabidi ianguke upande mmoja, kwa maana kutakuwa na 4 na 3 ikifika mwisho wa lami. Hilo ni la kwanza. La pili, uamuzi uliotolewa na mahakama jana ulikuwa uamuzi ambao umekubalika kwa majaji wote 7, unanimous. Ina maana kwamba majaji wakizungumza, maanake vile koti ya upeo inafanya, kila jaji anaenda na keti chini, anafanya uamuzi wake binafsi, alafu wanakuja wanafanya kikao pamoja, conferencing, wanakaa pamoja, alafu kila mtu anaulizwa kwa maoni yako, kauli yako ilikuwa ni ipi? Alafu kutoka pale wanapigana msasa, alafu wanakuja wanaamua ni jinsi gani wanataka kwenda. Kwa hivyo ukielewa ni jinsi gani mahakama ya upeo inafikia uamuzi wake, kwa wakili wa miaka mingi kama Governor Orengo kuzungumza vile, kwangu mimi niliona nasikitika. Lakini nakubaliana na wakili ni mkubwa wangu Murgor anayesema tusubiri siku 21, sasa imekuwa siku 20, tupate ule uamuzi wa kina ili tujue ni masuala gani yaliyozingatiwa na majaji, kwa sababu vile wanavyosema wao kwamba majaji hawakutusikiza, hawakuzingatia tulichotoa, lakini lugha ambayo majaji walitumia ilikuwa lugha nzito sana, kwamba kulikuwa na utapeli wa aina fulani, kuna ushahidi ulioletwa ambao ulikuwa si ushahidi wa haki. Mawakili wenyewe walikaripiwa, wakaambiwa kwamba walitoa affidavit zile ambazo zilikuwa zikisema urongo. Kwa hivyo si kuona kwamba majaji walikuwa wanatumia lugha hiyo nzito hivyo kama walikuwa hawaja.
Shikilia hapo sababu naeleza kwamba Joseph Kinyua ambaye anaongoza kile kikao cha uhamisho wanazungumza kwa sasa.
Of that responsibility is heavy. We are cognizant that we are called upon to exercise this solemn mandate with fidelity to our laws and with the aspirations of our North Star, that is the Kenyan people. Today's meeting featured the representatives of the President-elect, including Mr. Davis Chirchir, Honorable Justin Muturi, Honorable Gladys Boaz Cholei and Ms. Veronica Maina. Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. The date of the swearing in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya. The formal Gazette notices will be issued later in the week. The process of the swearing-in event and the inauguration ceremony are elaborately set out under both the Constitution and the statute law. The President-elect shall take the oath of office as administered by the Chief Registrar of the Judiciary before Her Ladyship, the Chief Justice. As per the law, this must take place any time between the hours 10 a.m. and 2 p.m. Thereafter, the President-elect will also be sworn in. The Deputy President-elect in will be sworn in. With the presidential election cycle now behind us, the swearing in and the inauguration ceremony is an opportunity for the nation to not only witness and usher in our nation's fifth administration, but also to celebrate the strength and vibrancy of our constitutional and democratic processes, which differentiates Kenya from so many other nations in Africa and beyond. For that reason, the eyes of Africa and indeed the rest of the world will be on Kenya on that day. In that regard, all Kenyans are invited to be part of this historic event. To all Kenyans, as the leadership of our government transitions into the fifth administration, we are called upon to join hands and continue with the sacred work of building our nation, Kenya, a nation worthy of the sacrifices of our forefathers during the struggle for independence, and building the very best nation that we can bequeath to our future generations. I thank you, and may God bless our beloved nation, Kenya. Thank you, ladies and gentlemen. Asanteni. Tumemaliza na hakuna maswali. No question.
Joseph Kinyua pale akisema kwamba yeye hataki kujibu maswali ya wanahabari, akitoa tu taarifa ya kamati ya uhamisho ambayo inafanya kile kikao cha kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta anampa madaraka ya uongozi William Samoei Ruto ambaye ni rais ambaye amechaguliwa watano wa nchi ya Kenya. Na Kinyua amesema kwamba watafuata sheria zote ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata rais wao ambaye wamemchagua. Vilevile amesema kwamba kuingishwa kwa kazi na kula kile kiapo kutafuata sheria ambayo imewekwa kwa mujibu wa katiba ya sasa. Na vile vile hafla yenyewe itafanyika tarehe 13 mwezi wa Septemba katika uwanja uga wa Moi Kasarani hapa jijini Nairobi, na kwamba gazeti rasmi la serikali litakuwa likitoa taarifa hiyo katika katikati ya wiki hii. Amesema kwamba siku hiyo ambayo inatarajiwa sana, tukisema ni wale wa Kenya Kwanza ambao wamekuwa wakisubiria na Wakenya wote kwa jumla, itakuwa ni holiday. Kwa hivyo tunapata holiday nyingine. Wakenya kweli. Anna Madi atakuwa akiongoza shughuli yenyewe ya kumpa kiapo kile cha kuhakikisha anaongoza nchi William Samoei Ruto akiwa na naibu wa rais mteule ambaye ni Rigathi Gachagua. Anasema Afrika yote na macho yote ya ulimwengu kweli na duniani kote watakuwa wakiangazia nchi tukufu ya Kenya, na Wakenya wote wameambiwa unaweza fika pale Kasarani na tuendelee na kujenga nchi. Taarifa yake Joy Mdivo unaionaje?
Ndo sawa na ndo inastahili, na ni vizuri kwamba kuona leo hata ukiangalia picha hizi zilizopo kwamba kuna watu wengi zaidi kutoka tuseme kwa sasa ni mrengo wa Kenya Kwanza ambao walikaribishwa katika hafla hii. Tumekuwa tukiona Joe Kinyua akija kuzungumza, lakini huwa sana sana alikuwa na watu kutoka kwa idara za serikali, lakini leo unaona kwamba kuna huo mpasho, na ni kwa sababu ya mpisho, na ni kwa sababu ya mahakama ilivyoamua jana. Kwa sasa swala la nani ni rais limeshatatuliwa na ni jambo ambalo sasa tumemaliza. Kwa hivyo ndio unaona kwamba hapo awali pengine walikuwa wanakuja polepole, hawataki kuwakaribisha wenzao kwa sababu wanaona wacha maneno yamalizike Supreme Court. Kwa hivyo kwa sasa tunaona kwamba nchi iko tayari, inasonga mbele, na ni kitu ambacho tunafurahikia kama Wakenya. Tumefika mahali tulikuwa tumechoka na siasa, kila mtu yuko tayari kuendelea na maisha yake.
Jim India?
Ametoa taarifa nzuri sana, na unapoona ya kwamba wakati wa transition wale watu ambao wanakuanga ni wa umuhimu sana ni ile public service, kwa sababu public service wao ndio wafanyikazi wa serikali. Wao wachana na wanasiasa wale ambao sisi hupigia kura kila baada ya miaka 5, wale ambao hufanya kazi ya serikali, wakuu wa idara tofauti tofauti ndani ya serikali, wao ndio watu ambao huendesha kazi ya serikali. Na ukizungumza na watu wengi ambao wanafanya kazi katika serikali, wiki karibu mwezi mmoja ambao umepita hakuna kazi imekuwa ikiendelea, manake hawajui ni utaenda namna gani. Lakini sasa tumeona kwamba anakaribisha Wakenya wote. William Ruto sasa ni rais wa Kenya, si wa Kenya Kwanza tena. Sasa hakuna Kenya Kwanza na Azimio, sisi sote ni Wakenya. Wamekaribisha Wakenya wote kule Kasarani. Tumeona wale ambao watakuwa wanafanya kazi karibu sana na William Ruto wako pale kusaidia ili tujue kwamba siku hiyo itakuwa namna gani. Lakini tunaposonga mbele kuna ule ukisikia taarifa huu ni taarifa wa umoja, ni taarifa wa uwiano, ni taarifa wa yote yamekwisha, nyuma yetu tuna nchi miaka 5 zijazo. Wale ambao walianguka mnaweza jaribu tena miaka 5 zijazo, lakini kwa sasa tujenge taifa.
Tulikuwa tunazungumzia swala ambalo lilikuwa limejitokeza, wale mawakili wa Kenya Kwanza na wale ambao walikuwa wamepeleka kesi mahakamani wakisema kwamba uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya juu ulifuata siasa sana. Jim, swali hili ni kurejeshe na nikuulize, kuna tetesi ambazo zilikuwa zimeanza kutolewa kwamba upande wa Azimio ushakataa kwamba Chebukati hataongoza tume ya IEBC. Wale majaji wanauliza kutakuwaje, hatujawahi kuwa na wakati kama ule. Je, unafikiria kwamba majaji pia waliangazia iwapo tutarejesha Wakenya kwenye debe kutaendaje? Waliangazia siasa katika mfumo wote na kutoa uamuzi wao?
Hatuwezi zungumzia mambo ambayo hayakuzungumziwa na majaji katika ule uamuzi wao. Kile ambacho tunaweza sema ni kwamba katika kila zile pointi 9 walizungumzia kila moja na kusema hapa hakukuwa na ushahidi. Mnaposema ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anashikilia form 34A kisha anabadilisha kisha anaweka katika public portal, hakuna ushahidi wa kuonyesha jambo kama hilo lilitendeka.
Naona nitakukatiza tena. Naona kwa sasa ambaye anazungumza pale ni kinara wa chama cha Agano Waihiga Mwaure. Huyu aligura chama chake na kujiunga na Kenya Kwanza. Tumsikize.
This time, and I will read it. We, the leadership of Agano Party, wish to congratulate His Excellency President-elect Dr. William Samoei Ruto and his deputy, Honorable Rigathi Gachagua, for being confirmed by the Supreme Court as properly elected and as the winners of the 9th August 2022 presidential elections. This, we state, is a very well-deserved and earned win. His Excellency, the President's win brings a lot of relief and closure because the court has pronounced itself as the Constitution provides. But now begins the next job, and the next, as indicated by the Deputy President, His Excellency Honorable Richard Gachagua, when he said that he and the President are inheriting a dilapidated country and economy. Kenyans continue suffering from high cost of living, high cost of essential foodstuffs, high rate of unemployment, and the Kenya shillings 10 trillion debt is still there, among other issues. To return our country to where the country needs to have been economically and socially. And to move Kenya forward, we need all hands on deck. For we in Agano, we have no doubt that His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, and His Excellency the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, as they have promised Kenyans, they will be open to every act of on Kenyans from all walks, from Mama na Baba Mboga, the religious sector, the church, mosques and other faiths, the professionals, Kenyans in diaspora, business people, the media, and all others, to please let us arise and restore Kenya. Let's arise and build our nation. Kenyans, let's refuse to be involved in corrupt deals or shortcuts. Let's pay our taxes so that the government can have funds to operate with. Let's keep our elected representatives in parliament and county assemblies accountable. And above all, let's keep in constant prayers for our incoming president and his deputy for God's guidance and success. We state, we in Agano, that there is hope for Kenya. We can make it economically, and we will make it. We are a rich resourced country. All we need is to unite behind our new leadership because unity is strength. We in Agano are very happy to have been among the first to announce and endorse the win of His Excellency the President and his deputy. We wish our competitors had followed suit, because in advanced democracies, when one party concedes, it's an invite to the others to also do the same. So I was inviting my competitors, the Honorable Raila Odinga and the Honorable George Wajackoyah, to also concede. We wish they followed suit. There are many people who misunderstood us, but like the elders say, we are very happy kuwa ni sisi tulitemea huu ushindi mate. Similarly, we are committed to ensure the success of the win of that ushindi of His Excellency the President and his deputy. We call on all Kenyans to join us in ensuring that success. I will probably say a few things in Kiswahili, if I can repeat it in Kiswahili. Sisi ambao tumekutana hapa ni viongozi wa chama cha Agano Party, jina ni David Mwaure Waihiga, party leader, yule ambaye alikuwa na former presidential candidate, yule alikuwa mgombea mwenza wangu Mucheru Mutua, na yule alikuwa chief agent Bishop Prophet Paul Mwangi. Sisi leo tumekutana hapa, tumeungana hapa.
Ni taarifa yake Waihiga Mwaure. Waihiga Mwaure alikuwa anawania urais na tiketi ya chama cha Agano. Anasema kwamba Wakenya waungane wote pamoja. Na anasema chama cha Agano kilitemea mate Rais mteule William Samoei Ruto. Anazungumza lugha ambayo kwa wale ambao hawafahamu ni lugha ya nyumbani hiyo. Kutemea mate ni kusema walimbariki William Samoei Ruto. Zako jumbe mbili kisha tuingie kwenye mapumziko, tutarejea. Ruto anafahamu vyema. Awali nikakuuliza, je, unafikiria uongozi wa William Samoei Ruto miaka 5 ijayo utakuwaje? Na huyu anasema waka huku, unasema kwamba Ruto anafahamu vyema kwamba wananchi wako na nguvu kushinda deep state. Sasa aliwapa wananchi matumaini kupitia mfumo wa bottom up. Asante sana. Fedha Mofa tunasema kulingana na mimi, uongozi wake Rais William Samoei Ruto utakuwa bora ukilinganishwa na ule wa kipindi ambapo amekuwa naibu wa rais. Asante sana. Mwaka unasema corruption will continue with high speed. Maoni yake Bon Mwaka, asante sana. Abuya Abuya anasema unatazama, shukran sana. Daniel Aseka unasema utakuwa uongozi wa kiimla na mabavu, pia uchumi mbaya. Usiombee nchi yako vibaya, sababu hata nchi yako ikienda vibaya mrama, kisha nao utaenda mrama. Lakini tutakuwa tukiangazia haya maswali sababu kumekuwa kweli na ufisadi wa hali ya juu katika serikali ambayo imepita ya Jubilee.
Na tutakuwa tukiangazia na alikuwa pamoja katika serikali hiyo. Dominic Anunda anasema it's a wait and see situation. George Makori unasema unpredictable as of now. Kwa sasa mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea kuzingatia swala hili na uongozi wa William Samoei Ruto. Usikwende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa. Naitwa Frederick Muitiriri, hewani ni NTV Sasa. Awali nikakuuliza swali, je, unadhani uongozi wake Rais William Samoei Ruto utakuwa uongozi wa aina gani? Uongozi wake William Samoei Ruto katika kipindi cha miaka 5 ijayo utakuwa ni uongozi wa aina gani? Sema nami @FredMuitiriri, @NTV Kenya. Nitakuwa nikisoma jumbe zako, lakini kwa sasa niulize hilo swali kwa wale ambao tuko nao hapa kwenye studio. Joy, uongozi wa William Samoei Ruto kutoka sasa, kwa macho yako ya undani unaona utakuwaje?
Alivyozungumza jana na alivyokuwa akizungumza kwa kampeni zake, anazungumza maneno ya bottom up, kuangalia mtu wa chini mwanzo kabla aangalie mtu wa juu, for lack of a better word. Manake ukiangalia katika nchi yetu utaona kwamba ukipewa hizi ripoti za World Bank au hizi kama IMF, wanakwambia kwamba Kenya mnaendelea vizuri, kwamba uchumi wenu unakuwa kwa asilimia fulani, lakini ukizungumza na huyu mtu ambaye yuko chini, kwake yeye haoni kama anapata haya manufaa wa uchumi kukua.
IMF.
Anaona kwamba in fact uchumi unaendelea ukidorora. Wakati huu unapata mafuta iko juu, mafuta ikiwa juu chakula inakuwa juu, chakula ikiwa juu basi unapata kuna wale watu ambao hata lishe bora inakuwa ni changamoto. Lishe bora ikiwa changamoto, afya inakuwa ni shida. Afya ikiwa na shida, unapata kwamba kila kitu kinaendelea kikiharibika kwa sababu tu ya gharama ya maisha. Kwa hivyo unaona kwamba mahali Rais Ruto lazima ataanzia ni ataanzia kuangalia vile alikuwa akizungumzia bottom up. Jana akizungumza alisema kwamba hata kuna wale wanamuuliza hii Hustler Fund bana inakuja lini? Maana watu wana matarajio kwamba ataangalia mtu wa chini kwanza. Kwa hivyo unaona kwamba katika siku zake za tuseme za mwanzo za 100 ataangalia sana sana ni wapi tunaweza kufungulia mrija kidogo ili pressure imuondokee mwananchi wa kawaida.
Jim, jana Rais mteule William Samoei Ruto amesema kwamba tuna deni la karibu trilioni 10.
Ndio.
Ataanzia wapi William Ruto kuhakikisha Mkenya kwamba vile ambavyo Joy anasema kwamba maisha Mkenya gharama imepungua, imekwenda chini? Itaanzia wapi?
Namhurumia sana William Ruto. Kusema kweli namhurumia sana sana William Ruto. Kushinda urais, kugombania urais ni kitu kimoja. Ushindi ni kitu kingine, lakini kuwa rais ni jambo gumu sana. Manake pale ambapo unaingia katika kiti kile, kuna mambo ambayo ulisema utayafanya. Lakini mambo hayo ulikuwa unasema ili upate kura. Unapoketi katika kiti chako kama rais, kuna zile mambo ambazo zinaingia katika desk lako ya kwamba sasa una taifa ya kuendesha. Kuna deni trilioni 10, karibu 9 10 tunahitaji kulipa. Zaidi ya tuko na the cost of living, unga imepanda. Wale ambao ni wakulima sasa wanalia kwamba wakati wa kulima unakaribia, wakati wa kupanda umefika, lakini bei ya mbegu iko juu sana, na bei ya mbegu ikiwa juu na mbolea inamaanisha ya kwamba hawatalima, kutakuwa na shida ya chakula pale mbeleni.
Kupanda umefika, mbolea
Tutapunguzaje? Kwa hivyo kila kitu inahitaji kupunguzwa, lakini pia tunahitaji kulipa deni. Ushuru pia tunahitaji kuendelea kuchukua wa juu zaidi. Manake tukiwa na ushuru, tukipata ushuru kwa wingi inamaanisha hatutakopa. Kwa hivyo ako na kazi gumu la kufanya kwamba kwa upande moja anafurahisha wananchi na kufanya gharama ya maisha iwe chini, lakini kwa upande mwingine pia bado anahakikisha ya kwamba hatukopi deni ambazo hatuwezi zilipia na deni ambazo ni expensive kama zile ambazo tumekuwa tukichukua. Lakini pia upande mwingine kuna vijana ambao wanamwangalia, vijana wenzangu wanamwangalia, anasema wewe tulikupigia kura manake ulisema utatuletea kazi.
milioni 6.
Kazi, kazi, kazi na pesa mfukoni. Kwa hivyo hatamu yake ya kwanza, kuna vile vitu ambavyo alisema atafanya in his first 100 days. Sisi ni kumtakia mema.
Hakuna mtu ambaye anastahili kumtakia mabaya, manake sasa ni rais wetu sisi sote. Kuna watu nimesikia wakisema ya kwamba atafanya kazi mbaya, huyu atafanya vile, atafanya hivi. Ni rais wetu, lazima tumtakie mema. Wale ambao tuko nje lazima tumsaidie, tumkeep accountable, tumsukume, tumkumbushe zile ambazo alituambia. Lazima tufanye hiyo kazi sasa.
Joy, William Samoei Ruto anasema Jim India ana kibarua kigumu, lakini sio kwa uchumi peke yake, kisiasa pia. Kuna wale ambao ni wanaazimio jana wamesema kwamba wako tayari kuendelea kupigania demokrasia na kuhakikisha kwamba serikali ambayo imewekwa imelainika. Unaona siasa huenda zikaenda kombo vile ambavyo tuliona mwanzo wa mwaka 2017, tuliona zile tetesi watu kila Jumatatu watu wanaenda barabarani. Tutaona hiyo hali?
Hatuwezi fika mahali tulikuwa na tear gas Monday kwa sababu Wakenya tayari wameshasema kwamba hawana nia wala njia ya kwenda kutafuta uongozi wa kisiasa barabarani ilhali shida zao zinawasubiri nyumbani. Kwa hivyo kwa Mkenya wa kawaida anaona kwamba maisha yake itaendelea. Wale wanataka kutafuta mbinu za kuweka serikali tuseme on toes, lazima watafanya vile kwa mujibu wa sheria. Na ndio vile ulimsikia Ruto akizungumza jana akasema katika serikali yake hatakuwa na handshake. Upinzani utabaki upinzani na wale ambao wako katika serikali watakuwa katika serikali. Katika awamu mpya ya katiba tuliyopo nayo sasa hakuna upinzani wala uko na majority side, uko na majority side na minority side.
Upande wa serikali na upinzani hamna.
Kwa hivyo ina maana kwamba wale watakuwa katika minority side ni jukumu lao kuhakikisha kwamba kila wakati kuna mswada unakuja bunge au kuna jambo ambalo lazima liulizwe maswali, kwamba watafanya kazi hiyo kwa kuichangamkia. Kwa maana katika awamu iliyopita ya handshake tuliona kwamba kulikuwa hamna mtu ambaye amesalia kuuliza maswali magumu kwa sababu kila mtu alikuwa ndani ya serikali njia moja au nyingine. Kwa hivyo ni kitu ambacho hata vile wanasema kwamba watakuwa wakiangalia serikali kwa makini, ndilo jambo ambalo tunataka haswa waendelee kufanya, ili Wakenya wa kawaida wana mtu ambaye anazungumza na anasema, anauliza yale maswali Mkenya angelipenda kuuliza, kwa sababu hawa watu ni wajumbe wetu, ni wawakilishi wetu. Kwa hivyo wakienda na wote wakiingia katika serikali, hakuna mtu anayemwakilisha Mkenya. Kila mtu anaegemea upande ambao anaona una manufaa kwake yeye binafsi. Kwa hivyo ni jambo moja ambalo tunaona kwamba wameamua. La pili pia ni Wakenya wa kawaida lazima wajue kwamba wajumbe wao pia wanawajibika kwao. Kwa hivyo si kusema tu upinzani uangalie ni vipi serikali inafanya kazi. Pia Mkenya wa kawaida muangalie yule ambaye anayekuwakilisha anafanya kazi vipi. Maanake ikifika miaka miwili baada ya uchaguzi, kama hujaridhika na yule ambaye ni representative wako, una haki katika kikatiba ya kuorganize wenzenu ambao mlimpatia yeye kura, mumtoe mamlakani na mumweke mtu mwingine. Kwa hivyo Kenyans mwanze kuangalia ni jinsi gani wale ambao utendakazi wao uko chini, miaka miwili ni nafasi nzuri ya kuorganize, mjue kama mko na mtu mtendakazi au mko na mtu ambaye ameenda pale ameweka tumbo mbele. Na pia sisi tuchukue idhini kwanza kurecall hawa wabunge, ndio kila mtu ambaye yuko supposed kuangalia mwingine anafanya kazi vipi. Sasa kila mtu awe macho, maana mali Kenya imefika, muda wa mchezo umekwisha, lazima si wote tusonge mbele.
Jim, kuna swala ambalo wanasema kuhusu kwa wabunge na rais ambaye ameteuliwa sasa alisema kwamba huenda akawahusisha wale ambao ni ma CS, wale mawaziri kwenda kwenye bunge kujibu maswali. Ni njia ambayo ni mwafaka kwa sasa, sababu kikatiba hatuna hiyo nafasi. Wale katiba ya awali tulikuwa na hiyo nafasi, wale ambao wanawakilisha katika serikali kuu wanaweza kwenda kwenye bunge. Ni kitu ambacho ni jambo ambalo tumelikosa sana, ndiposa tunaweza muuliza mtu wewe Kinyua umefanya hivi na hivi na hivi, tumelikosa.
Tumelikosa kwa sababu unakumbuka kwamba zile komiti za parliament za bunge, kwa wakati mwingine wamejaribu kuwaita wale CS na wale mawaziri.
Wanakataa.
Kuna wengine wamekataa, hakuna kisheria, hawana sababu ya kuja kuzungumza na nyinyi. Manake walisema ya kwamba mdosi wao ni rais, yule ambaye wanamjibu ni rais, na rais akiwaita wataenda, lakini hawajibiki kwa bunge. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la muhimu, manake zile komiti ndizo huwa ni kama koti ndani ya bunge, ni kama koti ndogo ndani ya bunge. Kukiwa na tetesi kuhusu kandarasi, kuhusu jambo lolote katika wizara yoyote, ni Kamiti ya bunge ndio wataketi chini wafanye investigation, na wakati wa kufanya investigation lazima mumuite waziri, lazima muite wale mashahidi, muulize ni nini kilitendeka, mbona bei ya mafuta inaendelea kupanda na kwingine inashuka. Kwa hivyo wale mawaziri wanapojua kwamba wanaweza kuenda katika bunge, na lazima waende katika bunge, la kwamba wana siku yao. Unakumbuka kwamba wakati wa Grand Coalition hata waziri mkuu alikuwa na siku yake ya kwenda bungeni na kuulizwa maswali na wabunge wengi, na wale wabunge wengine. Na ilikuwa ni jambo la muhimu kabisa. Kwa hivyo tunapoelekea katika serikali ya William Ruto, amesema ya kwamba mawaziri watakuwa wanaenda bungeni kujibu maswali. Itakuwa ni jambo la muhimu kabisa. Manake sasa mawaziri hawezi tena kujificha nyuma ya rais, lazima wazungumze pale. Kama kuna kandarasi lolote ambalo wameweka sahihi, lazima tuwaulize kandarasi hili umeweka sahihi vipi. Lakini jambo lingine ambalo naomba pia litafanyika ni kwamba kabla tuchukue mkopo lolote, deni lolote kutoka kule nje, ya kwamba bunge watakuwa wanaketi chini na kuuliza deni hii inatoka wapi, ni pesa ngapi, tutakuwa tunagharamia kivipi? Kwa sababu hilo ndio jambo tumekuwa tukichukua madeni na hatujui inatoka wapi. Kazi ya bunge ni kuinua tu ceiling ile ya debt ceiling. Kila mara wanainua, lakini hatujui deni ni kivipi. Hadi wa leo hatujui Standard Gauge Railway SGR zile kandarasi za SGR hatujawahi onyeshwa hadi wa leo.
Hatujawahi oneshwa.
Kwa hivyo bunge, kulingana nami na kukubaliana sana na Joy, tumemaliza katika debe. Wakenya wafanye kazi yao, lakini wabunge pia lazima sasa wafanye kazi yao. Manake hatuwezi kwenda bungeni tukageuza bunge kuwa ni baraza lingine la kisiasa. Hatuwezi tena kwenda bungeni na kufanya ni kwamba tunafanya kampeni ndani ya bunge. Wabunge lazima wafanye kazi.
Shikilia hapo sababu mwelekezi wangu Jackson, kulikuwa na taarifa ambayo ilitolewa jana usiku na Rais Uhuru Kenyatta. Hebu tusikize hiyo taarifa kama unayo Jackson, nipe.
In particular, this civic duty requires every citizen to constantly put the truth presented by our constitutional institutions to test. And they must test them for coherence, but also for correspondence. They must constantly scrutinize the coherence of the truth given by these institutions and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another. Has there been a consistent pattern that is acceptable to our democratic ethos? We must ask ourselves, is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can our institutions rule one way in one election and another way in another election without scrutiny? I do invite
Joy, Rais Uhuru Kenyatta hakuonekana kuridhika na matokeo ambayo na uamuzi wa mahakama ya juu. Alionekana ambaye hakufurahishwa sana na kuchaguliwa kwa naibu wa rais William Samoei Ruto sasa akiwa ni rais mteule. Maoni yako kuhusu hiyo taarifa ambayo alitoa jana?
Kwangu mimi ndo sema ndo dosari ya mtu ambaye ndo rais wa nchi kujihusisha katika siasa za nchi. Manake hapo jana alikuwa akizungumza almost kama mwenyekiti wa Azimio One Kenya Alliance kuliko kama rais wa Kenya. Manake katika uchaguzi kuzungumza kana kwamba hakuna mtu alimpigia Ruto kura, ni mahakama tu iliamua kumfanya rais mteule, halikuwa jambo la haki kwa wale ambao walimpigia William Ruto kura. Na pia kuzungumza vile kunafanya wale ambao wanasikia pengine uchaguzi haukwenda vile walikuwa wakitarajia. Rais mwenyewe akizungumza vile, unaona kana kwamba pengine mahakama si ya kuaminika, ilhali kama Wakenya tumekuwa tukisema kwamba tumeweka imani yetu katika idara ya mahakama. Kwa hivyo niliona kwamba alizungumza kama kiongozi wa mrengo fulani wa siasa wala hakuzungumza kama baba taifa. Lakini kwa sababu ni siku ambayo ilikuwa ni nzito kwa wetu, kwa kila mtu, wale walikuwa wakisherekea, kwa wale ambao hawakusherekea, kila mtu alikuwa amebeba siku ya jana na uzito fulani. Unaona kwamba ni rahisi kusema basi yaliyopita si ndwele, tuachane, tugange yajayo. Kwa maana sasa jukumu ni juu yake tena. Ikiwadia Jumanne ijayo, ampishe, ajitoe njiani na ampishe William Ruto achukue hatamu za atakataa vipi?
Atakubali kwenda Kasarani?
Maanake mahali ilivyofika sasa si kwa hiari yake tena. Maana sisi ni watu ambao tumejipa katiba, tumejipa sheria, tuna mikakati na mipango ambayo tunaielewa sisi sote.
Naam.
Kwa hivyo apende asipende, ikimkera sana basi anaweza kufanya kama vile Joe Biden alifanya, vile Trump alifanya na akaamua ya Biden anaona ana uchungu sana hawezi kwenda.
Trump.
Anaweza kuamua asiende, lakini akubali asikubali, jua likitua Jumanne lijalo tutakuwa na rais mpya na hatakuwa Uhuru Kenyatta.
Tumpe pia kongole Rais Uhuru Kenyatta sababu alisema kwamba hatua zote ambazo zinastahili kufuatwa ili Rais mteule William Samoei Ruto aingie mamlakani zitafuatwa zote na atafuata sheria.
Atazitekeleza.
Kwa hivyo kongole kwa rais. Kuna marais ambao wanaweza sema siko na muunga mkono, kwa hivyo sitokubali kutoka kwenye kiti. Kongole kwa rais. Lakini hakumpa kongole William Samoei Ruto. Hakusema tumeona jumbe zimejaa kutoka kwa mataifa tofauti akimpa kongole William Ruto. Hakumpa kongole rais wetu.
Hata kumtaja kwa jina
Kuliendaje?
Aliwapa kongole wale wote ambao walishinda, na William Ruto ni
Hakumtaja William Ruto.
kati yao akiwa
mmoja wa wale ambao walishinda. Mimi nakumbuka vizuri sana, nilimsikiza rais vizuri, alisema anawapa kongole
Alisema
pongeza wote
wale wote ambao walishinda. William Ruto ni mmoja wa wale ambao walishinda, kwa hivyo yeye apokee kongole zake. Kwa hiyo send to many.
kutoka kwa hiyo kwa ujumla
Lakini unajua rais pia amekuwa very consistent. Kwa sababu unakumbuka 2017 alisema hawa wakora wameamua election. Unakumbuka wakati wa BBI pia hakufurahishwa, na sasa tena hajafurahishwa. Koti la upeo kidogo halijamfurahisha rais kwa muda mrefu. Alikataa kuapisha wale majaji. Kunazo jaji mkuu Maraga alipomwandikia barua na kumwambia avunje parliament kwa sababu halikuwa linafikisha ile 2/3, alikataa.
bunge.
Kunazo
maelekezo kutoka ya mahakama ambayo hajafuata.
maelekezo ama hajafuata. Kwa hivyo rais amekuwa consistent kabisa. Kumsikiza vile alizungumza ni kuonyesha tu amekuwa consistent kwa matamshi yake kwa koti. Hajakosea, amekuwa hiyo ndio imekuwa mstari wake wakati wote. Lakini ifikapo kirais,
Kirais yeye kama kiongozi wa taifa
yeye kama kiongozi wa taifa sasa lazima ataondoka. Tunafurahia kwamba ataondoka, tunajua hatakataa kuondoka, lakini anastahili kuhakikisha kwamba anapompisha William Ruto, anampisha kama nchi iko katika hali ya umoja. Haapishi William Ruto haingii kama kuna pande wa mrengo huu na mrengo ule. Anampa nchi ikiwa pamoja kabisa.
ikiwa pamoja, shukran,
Na jinsi anavyoweza kufanya hivyo na kusema Wakenya tulijaribu wale ambapo lakini tukashindwa, kwa hivyo sasa tumpatie William Ruto nafasi achape kazi.
lakini tukashindwa. Joy, kuna tweet ambayo niliona ilikuwa imeandikwa na Babu Owino ambaye ni mbunge mteule na amekuwa mbunge, na akasema kwamba wanaona Raila Odinga alichezwa. Uhuru Kenyatta amekuwa akimcheza Raila Odinga.
Ukimsikiza vile rais alizungumza jana, unaona kwamba alizungumza kutoka kwa kina, alizungumza kutoka kwa roho yake. Kwa hivyo huyo kama ni mtu ambaye alikuwa na mchezo, basi alikuwa amechukulia mchezo kwa njia makini sana. Sioni kwamba kulikuwa na mchezo wowote. Kila mtu tu alijaribu bahati yake, akatia bidii na Wakenya wakaamua. Kwa hivyo wakisema kwamba kulikuwa na mchezo, hakuwa na mchezo, tumeona rais akichukua muda wake, akitumia rasilimali, akiwarai pia ambao wale watu walikuwa wafuasi wake pia wamsupport Raila Odinga. Tumeona kwamba amechukua muda mrefu hata katika awamu hii ya handshake kumtengenezea nafasi nzuri Raila Odinga kuuza sura, kuuza sera. Kwa hivyo sioni kwamba kulikuwa na tuseme hekaya za Abunuwasi pale katikati. Manake pia hata ulimsikiza Rais Mteule Ruto akizungumza jana akisema kwamba ilikuwa muda mrefu tangu azungumze na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kama kulikuwa na mchezo kati yao, wangeendelea vipi na mchezo kama walikuwa hawasiliani? Kwa hivyo unaona kwamba tu Vitu vilienda vile vilienda. Siasa ni kama pata potea.
Karata za pata potea.
Naam, tuliambiwa piki piki ponki,
Jim, kuna haya madai kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kumpa nafasi Raila Odinga asicheze siasa ambazo alikuwa nazo mwaka 2017, amtulize hadi William Samoei Ruto achukue yake 10.
Madai hayo na sana sana inatoka kwa wale ambao wanajaribu kutupa sababu za wao kuanguka kura. Kuna watu ambao hawakufanya kazi kule Azimio. Kuna watu ambao walilalia kazi kabisa. Na natumai Raila Odinga atakapopona atarudi na wafanye audit, wapige msasa ile presidential campaign ya Azimio. Kuna watu ambao pengine wataombwa warudishe pesa, kuna watu ambao watafutwa kazi.
Wataomba arudishe pesa.
Kwa sababu kuna watu walilalia kazi kabisa na sasa wanatafuta sababu lolote lile la kuexplain mbona walianguka kura.
Kuna Mkenya anaweza rudisha hela?
Hakuna sababu lingine, hakuna mtu alimchezea mwingine, hakuna mtu alihongwa, ni wao wenyewe walikataa, kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa wao wa kuanguka. Uhuru Kenyatta aliwapa kila kitu ambacho wanahitaji. Rais ambaye anaondoka aliwapa kila kitu, aliwapa support, aliwapa, akakawa hadi chairman ya party ile ambayo mnasimama nayo, na bado mnarudi kusema ya kwamba alikuwa akiwacheza. Jameni,
Hakuna kuchezwa.
wale ambao walilalia kazi, mimi naomba kwa wakati fulani wapangwe pale na tuambiwe huyu alikula pesa ama huyu hakukula pesa.
kujitafutia kijisababu.
Joe, kwa sekunde 30 za kumalizia.
Naona kwamba vile anavyosema mwenzangu ni kweli kwamba watu wanatafuta kijisababu cha kujitoa mtegoni, lakini pia usisahau kwamba kauli ilikuwa ya Wakenya. Na Wakenya ikifika kwa uchaguzi, yule ambaye anakura zaidi ndio anatangazwa mshindi. Sijui kama ulimwona Governor Lonyangapuo alivyokuwa akitoka, alishindwa na kura hata chini ya 2000, lakini alikuwa hana shida na kumwambia mwenzake wananchi wameamua, basi chukua nafasi na uendelee na uongozi.
Ndio.
Kwa hivyo
Na ana sasa mabunge kadhaa na chama chake cha KUP.
KUP. Kwa hivyo ni ukomavu wa kisiasa
KUP.
Naam.
kwa mtu kusema nimekubali kauli ya Wakenya, ndio hawakusikizana nami, lakini nimekubali kauli. Na naona kwamba tukiendelea mbele hizi siasa za cheche iliyo juu zitaanza kupungua. Tutafika mahali ambapo wale ambao wanagombania viti hawatakuwa na huo msasa. Naona kwamba hii crop ya wanasiasa wakitoka wakienda zao, hawa ambao tunasalia nao wengi wao ni wangwana. Kwa hivyo naona tutafika mahali ambapo haitakuwa kifo, kufa na kupona, itakuwa tu ni siasa.
Shukran.
Tunamaliza, watu wanapeana mkono wa heri, tunasonga mbele.
Tunasonga mbele. Shukran sana Joy Mdivo wakiwa na Jim India hii leo tukiangazia lile swala ambalo lilitokea pale kwenye mahakama ya juu. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, asante sana kwa wale ambao walikuwa wanatazama. Naona jumbe zenu nyingi sana. Marienga Lugovani, Solomon EM, Omondi Babu unasema unatazama, uni jamaa Uthiru unasema unatazama, Michael Enoch unasema unatazama, Kiomukomu unasema unatazama, Masinde Joseph asante, Sam Kinoti asante, Wakaguku asante nyingi kweli jumbe zako ambazo umeandika hapa kwenye NTVSasa. Nachukua mapumziko mafupi, lakini kirejea nitakupa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari sasa hivi saa 7 zikienda kugonga. Usikwende mbali. Kwa sasa tunamaliza kipindi na wageni wangu, usikwende mbali.